Hapo.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Kuzimu lazima itapike ilichomeza.
Amen.
Kuna mabinti kuzimu imewameza.
Amina.
Maisha yao yameharibika.
Amina.
Kila wanachofanya hakifanikiwi.
Amina.
Mabinti wakiingia kwenye kazi hawakai muda hata wa miezi miwili.
Ndio. Amina.
Ile kazi wanaiacha.
Amina.
Mabinti wakiingia kwenye masomo darasani hawaelewi chochote.
Ndio. Amina.
Kwa sababu kuzimu imemeza akili zao.
Amina. Amina.
Kuzimu imemeza maono ya vijana.
Amina.
Vijana wengi wameharibikiwa, wanavuta bangi, wengine wanakuwa ni wezi, wengine wanakwapua watu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kwa sababu kuzimu imemeza vision za vijana.
Amen. Amina.
Leo Yesu anataka kuzimu iliyomeza vision za vijana ikapate kuzitapika.
Leo. Ndio. Amina.
Nataka vijana watapikwe.
Amina.
Ili taifa liweze kusonga mbele, ili taifa liweze kufanikiwa.
Amina.
Ndani ya kanisa vijana tunataka vijana wenye vision, vijana wenye maono, vijana wenye karama, vijana wenye vipawa, wavitumie kikamilifu ili kanisa liweze kwenda mbele.
Amina. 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 Ndio. Amina.
Lakini kuzimu isipotapika, vijana watakuwa kama wamelewa, watakuwa kama wamenaswa.
Ndio. Amina. Amina.
Leo tunataka walionaswa na kuzimu, leo kuzimu ikawatapike.
Ndio. Amina.
Isaya anasema watu hawa wametekwa, watu hawa wako mashimoni, watu hawa wameibiwa, wala hapana asemaye rudisha.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kuzimu ni shimo, kuna watu wako mashimoni.
Ndio. Amina.
Leo kwa mamlaka niliyopewa ninasema utoke kwenye hilo shimo.
Amina. Amina.
Kuzimu ni wizi.
Ndio.
Shetani kazi yake ni kuiba.
Amina.
Kuna watu wameibiwa.
Amina.
Leo nasema mwizi akamatwe, aliyeiba mali zako apate kuziachia katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kuzimu imekuteka, umetekwa na roho ya zinaa, umetekwa na matendo ya kuzimu.
Ndio. Amina. Amina.
Kila jambo ukitaka kufanya, kwa sababu kuzimu imekumiliki, unashindwa kutembea katika uwepo wa Bwana.
Ndio. Amina. Amina.
Saa zote unatamani pombe, saa zote unatamani zinaa, saa zote unatamani mambo mabaya.
Ndio. Amina. Amina.
Ni kwa sababu kuzimu imekumeza.
Amina.
Wacha kuzimu ikutapike, ili ukatamani mambo ya Yesu.
Amina. Amina.
Ulikuwa unapenda ibada, lakini kuzimu ilipokumeza, saa ya ibada ikifika, usingizi unakujia.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Saa ya ibada ikifika, shauku ya kwenda ibadani inapotea.
Ndio. Amina.
Ulikuwa ni mtoaji mzuri, ule moyo wa kutoa umemezwa na kuzimu.
Amina. Amina. Amina.
Biblia inasema kuna watu wako kwenye moyo wa nchi.
Ndio. Amina.
Moyo wa nchi manake ni ardhi.
Ndio.
Ardhi ina uwezo wa kufungua kinywa ikameza kila ulichopata.
Amina. Amina.
Kama vile wana wa Kora walivyomezwa na kuzimu, walivyomezwa na ardhi, ndivyo na wewe mambo yako yamemezwa na ardhi.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Moyo wa nchi umebeba vitu vya watu vingi.
Amina. Ndio.
Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano wake, akatumia udongo, akamfinyanga.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Wewe umetokana na udongo.
Amina.
Na watu wanajua wakikufungia kwenye udongo hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Amina.
Lakini tunalo neno la Bwana ya kwamba kuzimu ikatapike.
Amina. Yes.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Fuata uchawi mkubwa, asilimia kubwa watu wanalogewa kwenye ardhi.
Amen. Amina.
Utakuta mtu alichukuliwa nywele, wakachimba chini wakamtengeneza, wakafukia pale.
Ndio. Amina. Amina.
Mtu alichukuliwa nguo za ndani, wakaenda wakafukia makaburini kwenye ardhi.
Ndio. Amina.
Wengine wamefukiwa njia panda, wengine wamefukiwa sehemu ambazo ni nyikani, wengine wako porini.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ndio maana Yohana aliwekwa nyikani pamoja na injili aliyohubiri.
Ndio. Amina.
Anasema ni sauti ya mtu aliyaye nyikani.
Ndio. Amina.
Kumbe wachawi wanaweza kukupeleka nyikani, wakakuweka mahali palipokauka, mahali pasipokuwa na mimea.
Amina. Amina. Amina.
Ndivyo wanavyoweza kufanya.
Amina.
Kama walifanya kwa Yohana, lakini akasema ninalia kwa sauti yangu nikiwa nyikani, yanyosheni mapito, itengenezeni njia.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Na mimi leo natamka, kama walikuweka nyika ya kuzimu, leo toka kwenye hiyo nyika.
Ndio. Amina. Amina.
Uko nyikani, uko jangwani, jangwa mahali ambapo hapachanui chochote.
Amina. Amina. Amina.
Umejaribu kupigana lakini Ukisema sasa mambo ni mazuri, unapelekwa jangwani.
Amina.
Yes. Leo Yesu akutoe kwenye hilo jangwa. Acha Yesu akuhamishe kwenye hilo jangwa.
Amina.
Yesu akutoe kwenye jangwa.
Amina.
Jangwa la pesa.
Amina.
Jangwa la maisha.
Amina.
Jangwa la kufanikiwa.
Amina.
Umewekwa kwenye jangwa. Umekaukiwa.
Amina.
Na mimi natangaza hautakaukiwa tena.
Amina.
Wacha umande uteremuke.
Amina.
Wacha mvua inyeshe.
Amina.
Wacha maji yatoke.
Amina.
Wacha chemichemi ionekane.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni yenye ushindi kabisa.
Amina.
Kuna mabinti wanatolewa kuzimu hapa.
Amen.
Hawataenda kula nyama tena.
Ndio.
Nakataa hamtakula nyama tena.
Amina.
Nakataa hamtalishwa tena.
Amina.
Umeteseka miaka mingi.
Ndio.
Umetumikishwa miaka mingi.
Amina.
Kila wakati wewe ni mfanyakazi wa wachawi.
Ndio.
Umegeuzwa boy wa wachawi.
Amina.
Umegeuzwa punda wa wachawi.
Amina.
Leo Yesu akufanye punda wake.
Leo leo.
Kama alivyompanda punda wa Bethfage.
Ndio.
Na leo Yesu akupande katika jina la Yesu.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wasikie popote walipo.
Amina.
Uko tayari Yesu akupande kama punda?
Tuko tayari.
Sasa nini kinatakiwa?
Amen.
Punda hakupandwa ni mpaka alipofunguliwa.
Amina.
Akasema nendeni katika kile kijiji kinachowakabili.
Ndio. Amina.
Mtamkuta mwanapunda amefungwa.
Ndio.
Na ninyi mtakapomkuta, mfungueni.
Amina. Amina.
Na yoyote atakayewauliza, mwambieni Bwana ana haja naye.
Ndio. Bwana Amina.
Bwana ana haja naye.
Amina.
Hapo ulipo leo na kufungua.
Amina.
Kwa sababu Yesu ana haja na wewe.
Oh, amina.
Najua shangazi atainuka, atasema kwa nini unamfungua?
Ndio. Kwa nini?
Mjomba atainuka, atasema kwa nini unamfungua?
Ndio. Amina.
Bibi atainuka, atasema kwa nini unamfungua?
Ndio. Amina.
Neno moja atakalopewa ni kwamba Bwana ana haja na wewe.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Leo nakufungua mwanapunda.
Leo leo.
Hautakuwa kifungoni tena.
Leo leo.
Hautakuwa gizani tena.
Amina.
Punda aliyezaraulika kwa sababu ya vifungo, Leo nitakapomfungua punda ataheshimika.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Acha nikwambie, wakati Yesu alipokaa juu ya punda, aliyekuwa ameachwa, aliyekuwa amekataliwa, baada ya kukaa juu yake, wamama walitandika kanga, wakatandika nguo zao, wengine wakachuma maua, wakaweka barabarani, wakasema punda akanyage, punda apite.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Wamama Wamama. Amina. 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 Amina.
Kwa sababu Yesu alikuwa juu ya punda.
Ndio.
Na we Yesu atakapokupanda, hata kama walikudharau, watakuheshimu, Watachukua kanga, watatandika, Watasema
Amina. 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 Amina.